Karibu mtazamaji kwenye biashara. Fursa za uwekezaji katika uchumi wa rasilimali za majini, kilimo biashara, huduma za afya, ustawi wa viwanda, nyumba za bei nafuu na sanaa ya ubunifu zitatolewa kwa wawekezaji wakati wa kongamano lijalo la kimataifa la uwekezaji la Nyanza.
Kongamano hilo la siku mbili linaandaliwa na kongamano la wataalamu kutoka Nyanza kwa ushirikiano na serikali za kaunti sita ambazo ni Homa Bay, Kisumu, Kisii, Migori, Nyamira na Siaya, na pia serikali ya kitaifa, mashirika ya kiserikali, washirika wa kimaendeleo, kampuni za sekta ya kibinafsi za humu nchini na kimataifa na pia jamii ya eneo hilo.
The conference will officially be opened by His Excellency the President on the 28th. It will be held at the Ciala Resort in Kisumu. The President himself will also be the keynote speaker at the conference.
Kongamano hilo litakaloandaliwa jijini Kisumu mwezi ujao linalenga uwekezaji katika sekta kuu za kiuchumi katika eneo la Nyanza. Akizungumza kwenye hoteli moja jijini Nairobi wakati wa mkutano wa maandalizi na mabalozi 20 wa Muungano wa Ulaya, Owalo alisema kuwa kongamano hilo ni fursa ya kugawana ujuzi na pia nafasi ya maendeleo katika kanda hii.
The EU has just concluded an economic partnership agreement with Kenya. And it is now, this will enter into force on 1st of July. Now it's our joint task to make sure that Kenya takes advantage of this new agreement to the benefit of all Kenyans, including all the Kenyans in the different counties.
Masuala makuu yaliyotambuliwa kama sehemu ya juhudi za kubainisha changamoto za kimaendeleo zinazoweza kujiri na kuzigeuza kuwa fursa za uwekezaji katika sekta ya kibinafsi.